To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Ya Mheshimiwa Omar Mwinyi kuomba msamaha, ama sivyo atashtakiwa. Nadhani hili jambo tulipeleka mbali sana. Kauli yetu sisi kama Wamiji Waswahili wa mji huu wa Mombasa, tunawaambia ndugu zetu wa North Eastern ambao tumekaa nao, tumewakaribisha, tumefanya nao biashara, tunaishi zao, ndugu zetu, wasifanye hasira na jambo hili. Na tunawaomba waondoe hii kilma ama kauli ya kusema bwana Mheshimiwa Omar Mwinyi aombe msamaha. Anayeomba msamaha ni mtu aliyekosa, na Mheshimiwa Omar Mwinyi hajakosa. Pengine lugha ndio ambayo haikueleweka. Sisi tuko tayari kama Wamiji kukaa pamoja na jamii ya Wasomali ama watu wa North Eastern katika mji huu, tukae pamoja, tunywe chai, tusiyafanye haya mambo ni kwamba lazima mtu aombe msamaha ama sivyo tutakwenda kisheria. Si jambo la sasa. Tunywe chai, tueleze, pengine lugha haikueleweka hapa, na tuelezane vizuri. Mwisho wa kwisha sisi ni ndugu moja, tukae katika mji wetu vizuri kama tunavyokaa, tuombeane mema, wao wakipata. Na hawa wazee wote unaona hapa, kuna secretary wa Wajomvu, kuna secretary wa Changamwe yuko hapa, kuna Watangana, kuna Wamiji Foundation, secretary wa Wamiji Foundation mheshimiwa ndugu yangu Istanbul hapa, wa Kilindini, wa Mutwafi tuko hapa pia. So hizi kabila zote ziko, tumekuja hapa representation ya wale indigenous katika kaunti ya Mombasa. Tunaona haya mambo yanavyokwenda hayaendi vizuri. Kwa hivyo hapa alipofika watu wasimamia hapo hapo. Omar Mwinyi hana haja ya kuomba msamaha, na ndugu zangu wa Somali kama wameona wamekosewa, tukae chini tuelezane yaliyozungumzwa ni yapi, ili tuendelee kuishi vizuri katika uwiano. Mwisho, kama jamii tunasema yale mambo ambayo yametokea Shakahola ni mambo ya kusikitisha, na serikali ichukue hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba yale makaburi yanachimbwa, yanachimbuliwa, ya kuangaliwa nani alifariki, na wale waliohusika katika jambo hili basi wafikishwe na washtakiwe na wahukumiwe kulingana na sheria inavyotakiwa, tena kwa uzito zaidi, kwa sababu si jambo zuri ambalo limefanyika. Asanteni sana.
Nikuulize swali.
Naam.
Ile swali ya Omar Mwinyi, appointment watu wa Waswahili, national and county.
Ndio.
What's your comment?
What was that?
What's your comment?
Kauli yako ni gani kuhusu hizo appointments?
Kauli yako compare national and county government. Kama any slot tumepewa.
Whatever I said was a fact. Hii inanikumbusha ile 1976 katika bunge, Mheshimiwa Shikuku alipoambiwa withdraw ama apologize, Speaker Seroney akasema, "How do you substantiate the obvious?" It's a fact. Maneno alizungumza Omar Mwinyi ni kweli. Sasa makosa ni ya nani? Makosa ni ya community North Eastern? Sidhani kama makosa ni yao. Si makosa yao. Ni kwamba the appointing authorities maybe hawajajua hawa ni kina nani, wako wapi. Wao wakitoa wanajua hawa ni Waislamu tuwapa, lakini Waislamu wako katika tabaka tofauti tofauti na region tofauti. Sasa zikilemea upande mwingine, hao wengine watalia kama alivyolia sasa Mheshimiwa Omar Mwinyi kwamba jamani, mbona hii mvua na sisi huko haipigi, yapiga upande mmoja. Hawa wengine wakaona kwamba jamaa kumefanyika uhasidi, pengine watu uhasidi, ametumia lugha mbaya, si mbaya wala si uhasidi. Tuomba kwamba haya mambo yasuluhishwe mapema, yaangaliwe vizuri.
Katika our means our county executive wa county Mombasa, hakuna Mswahili Mombasa ambao
Hakuna. Hawamjua wewe?
Nakuuliza.
Yuko lakini ni Mbajuni.
Mbajuni. Nasema hawa walioko hapa mji wa Mombasa. Yuko Mbajuni mmoja.
Kwa hiyo wasema Mswahili wa Mombasa hajapewa kitu chochote, hajatambulika na serikali zote mbili.
Naweza sema hivi katika
Majina yako kamili, eh?
Mimi kwa majina naitwa Mzee Musa Jaka na mimi ni secretary wa Wajomvu Welfare Association. Kuhusu appointments za katika county government na national government, tangu mambo ya devolution yalivyoanza, hakuna Mswahili yoyote, awe ni Mjomvu, Awe ni Mchangamwe, awe ni Mtangana, awe ni Mkilindini, awe ni Mtwafi, hakujawahi kuchaguliwa Mswahili kama CEC katika county government ya Mombasa, wala chief officer katika county government of Mombasa. Na pia vile vile hakujawahi kuchaguliwa waziri katika serikali ya nchi hii ya Kenya, kuchaguliwa aidha waziri ama PS ama cheo chochote kikubwa katika serikali. Kwa hiyo Waswahili waliachwa nyuma kitambo, na ilikuwa ni kilio chetu miaka yote tukilalamika, viongozi wetu yalikuwa yakiingia huku yakitoka na huku. Lakini leo hii tena narudia, leo twamshukuru Mheshimiwa mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi kwa kusimama na kutupeleka kilio hicho. Twashukuru sana, amesikiza kile kilio ambacho tulikuwa miaka yote twalia, na twatumaini kilio kama hichi kitasikizwa.
Waswahili na tabaka ngapi tuseme?
Yako makabila 12 ya Waswahili.
12, kuna thalatha taifa na tisa taifa.
Makabila matatu na makabila 9, 12 kwa pamoja.
Na hii Mombasa, indigenous people, indigenous wa Mombasa ni Waswahili. Sasa ikiwa indigenous people hawawezi kupewa hata CEC, hawawezi kupewa kama CEC chief officers, then ni kina nani ambao wanastahili kuchaguliwa? Kwa sababu hata county government imetutupa. Leo Omar Mwinyi amesimama yuwatulilia, hatuoni ubaya wowote wala hatuoni kwa nini aombe msamaha kwa kutetea watu wake, kwa kutetea haki za watu wake. Amesema ni Waislamu.
Devolution imekuja kuleta mambo hayo yote.
Mimi kwa majina naitwa Stambuli, kwa majina mimi naitwa Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir. Mimi nasimama na wenzangu hapa kwanza kufahamisha kila mtu nchini na ulimwenguni kwamba Eid Baraza kazi yake ni kusema maneno kama aliyosema Mheshimiwa Omar Mwinyi. Eid Baraza si mahali pa siasa, ni mahali pa wenyeji wa eneo lile kusema matakwa yao na kuzungumza maslahi yao, interests zao. Na moja katika mambo ambayo mimi yananisikitisha zaidi ni mtu yoyote natoa changamoto anipe takwimu, statistics za Waswahili wangapi wako kwenye bandari ya Kilindini. Mimi ni Mswahili Mkilindini, niambie jamii yangu iliyoondolewa sehemu ile ili kupanuliwe bandari tukaletwa Kuze, ni wangapi wako kama wafanyikazi wa bandari ya Kilindini? Mbali sasa ndugu zangu Watangana, Wachangamwe, wa Mtwafi, wa Mvita, wa Jomvu, tuko wangapi idadi yetu pale? Kwa hivyo ndugu Omar Mwinyi hakukosa, amesema maneno ambayo yanagusa akili na mioyo ya kila Mswahili ambaye apendelea haki, na hakuna namna ya mtu yoyote awe amfahamu vibaya au nini kutishana na Waswahili, kwa sababu Waswahili sasa wameamka. Ni mtu ambaye alikuwa amelala na sasa umemwamsha. Sasa nimesema na narudia, Kiswahili tunasema ndio mwanzo mkoko wa alika maua. Kwa hivyo tunakuja na tutazungumza mambo makubwa, si hapa tu, ndani ya bunge tutazungumza na tutatoa ithbati, thibitisho ya kwamba hizi ni haki zetu. Kwa hivyo hatua itakayofuata ni kutafutana na wajumbe wetu wa bunge, tukae nao chini, tuzungumze kama jamii, kina mama, wazee, vijana, tuwaambie tunataka watuwakilishe vipi bungeni, kwa sababu kwa muda mrefu tumenyanyaswa, tumetengwa, tumedhulumiwa, na sasa tunasema basi. Haya ndio maoni yangu.
Mimi yangu itakuwa mafupi. My name is Mbwana Abdalla. Mimi ni Mkilindini kutoka Mkanyageni. Over and above the outcry of Honorable Omar Mwinyi on job placement, both national and county, kuna haja ya serikali ya national kutizama issues ya vitambulisho na mapaspoti. How comes the Swahili community, which has been here more than 100,000 years, wanaambiwa wafanyie vetting? How come? Vetting na nani? Who was here before the other one? So issue ya job placements, in addition mambo ya vetting iondoshwe. Mswahili yuko hapa, ana karatasi zake, ana tathmini zake, ana tarehe yake. Haina haja mtu yoyote kumfanyia vetting kutoka kokote. That issue is done. Nafikiria mambo ya Kiingereza hayo yaliletwa zamani, lakini kwa hivi sasa over and above mambo ya job placement ambazo sisi twalia ni haki zetu, pia issue ya kitambulisho na pasipoti waondoshe mambo ya vetting.
Inasikitisha kwa mtoto wangu, mimi nataka kumpeleka kufanya kitambulisho, nipelekwe Majengo kule na watu ambao hawajui hata Mombasa iko wapi, hata wanamfanyia vetting. Vetting ya kutoka wapi? So it is very painful. Bwana Mheshimiwa Omar Mwinyi, apart from the job placement, tutakwambia kule uzungumze mambo ya vetting iondoshwe. Vetting ya passport, vetting ya mahali kokote, hakuna kuulizana. Nyinyi msema hakuna Mswahili, basi ni lugha hii yatokea wapi? Iko na Waswahili, iko na wako na wenyewe, na hawa wenyewe ndio sisi hapa. So tunaomba apart from the job placement, lazima mambo ya vetting ya passport na ID pia yote iondoshwe. Asante.
Ina maana kwamba Waswahili, Mswahili pekee yake ndo anafanyiwa vetting.
Most of the time ni sisi. Most of the time. Unaona? Wewe ukienda tu pale, chief wako akitizama ID tu atakwambia uende zako Majengo kwa vetting. I don't know whether there's a coding there that tells you wewe ni Mswahili na hufai kupewa nini kwa haraka haraka mpaka wawe wamekutathmini, which is wrong. Yule anayekutathmini yeye mwenyewe ni mgeni hapa. Atakutathmini na wapi? Unaona? Sisi hapa tuko hapa karibu miaka 1000. Huyu anayekuja mwingine yote kama nani nani, labda miaka 300, miaka 200, hawatushindi sisi. So they cannot vet us. Labda sisi tuwavet wao. Asante.
Maoni yenu kuhusu maandamano? Hii ni issue nyingine.
Siasa tunakataa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.